Au sio bana, eh? Forever Young, majina yote ya kwake. Lakini pia umesikiliza historia ya kweli, ni moja kati ya joint ambazo kali ziliwahi kufanywa na Dully Sykes, na kitu ambacho ufahamu, yule mdada ambaye alikuwa ni Sharifa ni Queen Darleen back in the days, kipindi hiko. That's why Dully Sykes anaitwa baba wa Bongo Flava. You can see sir. Ulifahamu hiyo issue?
Yeah, sifahamu.
Yule sasa yule dada Sharifa ni Queen Darleen.
Jamani.
Kitambo sana back in the days. Bwana, tuko na Dully Sykes kwa ajili ya kutubless na joint yake mpya, kupiga na story mbili tatu, kwa sababu watu mundani walikuwa wana kiu sana, eti mzazi mpigie kakao, mpigie kakako ni.
Mmeni surprise.
Nikamwambia mchekini Handsome Boy ana noma, au sio?
Yes.
Finally amedondoka. Brother Dully, karibu sana.
Asante sana, shukran.
Umewaka sana mzazi.
Nimefurahi pia kufika hapa.
Yeah.
Unajua eti nimewaka. Unajua kuvaa mimi ni kitu ambacho vitu vyangu vya kwanza kabisa.
Yeah, sure.
Yaani muonekano wangu mimi naupenda zaidi.
Yeah.
Yaani napenda kuona muonekano kwanza, alafu vitu vingine vitafuata.
Poaje.
Okay.
Poaji fulani. Ndio maana mimi namuita Angelo, unajua eh?
Angelo.
Angelo ni kama ulikuwa unafuatilia zile movie za Filipino.
Tamthilia.
Sasa hivi kuna tamthilia inaitwa Betrayal, yeye ndo steering, yani jamaa mmoja handsome boy hivi.
Afu azeeki.
Afu yani yeye anaweka vitu, yani vitu vinakaa. Kwa hiyo mimi nikamuongezea Dully nikamwambia Angelo wa Bongo hivyo yani.
Kweli?
Yeah, na jina limekaa on point. Karibu Sali, uwanja wako bwana.
Okay.
Mimi namjua sana yuko leo na kuachia wewe.
Alright.
Yeah.
Tumetoka kuisikiliza Kadamshi uliofanya na Harmonize na Nikomeshe ni ngoma yako ya tatu ambayo umefanya na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Kwa nini yeye tu Harmonize na sio wengine?
Na chemistry.
Chemistry tu.
Chemistry pia tuna ujamaa, ukaribu, yani unajua ukaribu umekuwa ni kitu, ukaribu wetu ni mkubwa sana. Yani actually mimi na WCB ni kama family. Kwa hiyo ile family sasa imeunga kitu kwamba tunafanya kazi sasa pamoja.
Yeah. Okay.
Kama nikihitaji kufanya kazi pengine na Diamond ama Rayvanny ama naweza fanya naye. Na tayari nishafanya nao, lakini ndio hivyo, labda nakupa mfano. Yeah.
Okay. Wewe ni moja kati ya niseme kaka kwenye Bongo Flava, kwa sababu kila msanii ambaye anakuja hapa au uko kwingine tunamsikia, kwa sababu kama jana tulikuwa na Bonge la Nyau amekutaja Dully Sykes ni mmoja kati ya mabrother ambao amenisupport sana kuanzia, yes, Mario amezungumza hicho kitu.
Mario alikuja hapa pia akaongea.
Spinsi Seseme amezungumza hicho kitu, na wewe ni mmoja kati ya wale ambao walivyoumwa ulikuwa wa kwanza kabisa kwenda hospitali, ameongea hivyo vitu.
Spince alisema kwa wasanii wote wa Bongo Flava hakuna aliyemuona hospitali zaidi ya Kaka Dully.
Zaidi ya Dully Sykes. Okay, point yangu ni hivi.
Pindi anaumwa.
Yeah.
Kwa nini wewe kila mtu anakuzungumzia wewe, kila mtu Dully Sykes, Dully Sykes? Yaani una kitu gani hicho special nataka kukifahamu ambacho unazungumziwa? Na baada ya hayo yote mazuri ambayo unayafanyia, kuna kitu ambacho labda wanakurudishia kama fadhila wadogo zako?
Mi kwa fadhila, mimi sihitaji fadhila. Sihitaji kurudishiwa fadhila. Lakini mimi nimeumbwa hivyo kumsaidia mtu. Yaani kama kipindi cha kutafuta uhuru kulikuwa kuna mtu pia anaitwa Dully Sykes.
Okay.
Anaitwa Abdul Wahid Sykes. Ni kama huyo alikuwa ni babu yangu.
Abdul Wahid. Yeah.
Pia aliweza kutoa madaraka yake kama mwenyekiti akamkabidhi Nyerere. Pia alikuwa anasaidia watu. Ni hivyo yani ndo hivyo mimi nimeumbwa kama babu yangu pia.
Kaliba yenu tuseme.
Yes.
Okay.
Yes.
All right.
Japo sijui kaliba ni nini.
Yani tuseme ni kama
Karama tuseme.
yani ipo hivyo yani katika ukoo wenu huko.
La, no, sio wote.
Yeah. Yani uwezo umechukua kwa babu, yeah.
Nafikiri kwa babu yangu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mimi nipo hivyo. Kwa hiyo mimi namsaidia tu mtu yoyote anapojua ana kipaji na anahitaji msaada, basi mimi nitamsaidia. Na kama hana kipaji basi nitamwambia tu afanye kitu kingine ili kimsaidie. Kama meneja maneno alikuja pale mwanzoni, japo anaimba sasa hivi na nyimbo zake zina, lakini mwanzo alipokuja kwanza nikamwambia unaweza kuwa meneja, unaweza kuwa yeah.
Yeah. Okay. Okay. Sali, tuanze tu uwanja wako.
Okay, nataka kufahamu kati ya Nikomeshe na Kudamshi, video gani ilikupa ugumu hasa kwenye kushoot?
Da, unajua mimi wanavyofanya ujue, mimi video huwa nafanyiwa. Nafanyiwa, tunapata msaada kutoka kwa wadogo zangu WCB wananifanyia Harmonize. Kwa hiyo nakuwa naenda na nguo zangu tu.
Two.
Na saa nyingine bado naweza nikatingisha pia, nikamwambia, nikapiga simu nahitaji nguo. Na nachukuliwa nguo. Kwa hiyo mimi naenda kama mimi tu.
Okay.
Sasa si Nadeka kwa dogo zangu.
Okay, by the way, Dully hujaoa mpaka sasa hivi, sijawahi kusikia Dully ameoa na mke.
Nitakuoa wewe.
Saliani. Okay.
Kama nikiamua kutaka kumfollow mtu nitamfollow.
Okay. Okay, na watu wengi wanajiuliza ngoma zako nyingi ambazo unafanya na by the way ngoma tatu zote ambazo umefanya na Harmonize zinawekwa katika channel yake na sio channel yako ya YouTube. Yani yeah.
Narudi tena kule kule kwamba ile ni familia yangu, lakini at the same time nafanya nao biashara.
Okay.
Yani ni familia, lakini hapo hapo pia kwenye muda huo huo ni Harmonize ni kama business partner wangu. Kwa hiyo tunafanya business.
Okay.
Yale ni makubaliano yetu sisi. Hata wewe H mzazi.
Yeah.
Sawa, unakuja unaniambia bwana bro Dully, mimi nina wimbo wangu.
Na wimbo wangu.
Naomba wimbo mmoja tufanye. Mimi nitaimba wimbo lakini wewe utalipia kila kitu. Unaweza kufanya hivyo. Kwa mfano nasemea tunafanya biashara.
Yeah.
Mimi nitachukua sehemu baadhi ya mapato kwenye vitu vya nani, kwenye shows na vitu vingine, alafu utachukua utaweka kwenye YouTube account yako.
Biashara. Yeah. Yeah.
Ni vile vile tu.
Ni biashara.
Ni biashara ambapo tunafanya.
Kama ambavyo pia RJ anafanya, the DJ anachukua wasanii, ngoma inakuwa mauzo YouTube kwa.
Yes. Yes, kama hivyo. Lakini mimi na Harmonize sasa tuna biashara yetu wenyewe, tunajua ipo ndani.
Okay.
Usishangae pia ukasikia tuna wanasema EP, eh?
Mhm.
EP.
Extended play.
Yeah, ama album.
Mhm.
Ya pamoja.
Yes, kwa hiyo tunaweza tukafanya hivyo.
Okay. Dully Sykes ni moja kati ya legend wa Bongo Flava ambaye muonekano wake kila siku uko vile vile na yuko kwenye mainstream. Watu wengi mtaani wanaposema wasanii wa Bongo Flava wa zamani, wewe haupo kwenye hilo kundi.
Kwa nini? Mimi ni wa zamani.
Yaani wa zamani nazungumzia kwenye ile, yani wewe ni legend lakini bado unawekwa katika kundi kama la wasanii ambao
Mimi ni
Wapya wapya.
pia wa sasa hivi yani.
Mhm.
Sijui umenielewa kauli yangu bro.
Mhm.
Yaani kwamba kwenye game upo.
ya lakini
Yaani upo, yani upotee kwenye game. Yaani labda niende kwenye point, upotee kwenye game na ukuwe kupotea kwenye game.
nimesema tu sipotei, lakini mimi pia ni wa zamani.
Yeah, ina maana ndio maana mimi nakutaga living legend. Yaani wewe ni legend ambaye unaishi. Ila wengi wameshindwa, watu wengi ambao wametoka kwenye game wako pembeni wana stress, tunaona, siwezi kuwataja majina.
Yeah.
Kwa nini wewe umeweza kuimaintain hii issue?
Unajua mimi niliweza ku maintain kwanza. Unajua muziki unataka miko, una miko.
Mhm.
Wasanii wengi wa zamani walikuwa wafuatishe miko ya muziki. Unapokuwa mwanamuziki, unapokuwa labda unapenda una hata kinyozi, unapenda kunyoa, lakini kama utapata pesa, uwezi wewe unapenda kunyoa alafu unaenda kufungua genge.
Yeah. Sure.
Lazima ununue nani vifaa, sawa, vifaa vya kunyolea, viti na nini, ufungue nani yako ili saluni yako ikufanye uweze kudumu kila siku.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nilipopata pesa yangu mwanzo, mimi nilikuwa nanunua equipments.
Mhm.
Sawa, nanunua vyombo vya bendi, nanunua vyombo vya studio. Vile nafikiri ndio vilinisaidia kwa sababu hata nilikwama, kuna wakati nilikwama nilikuwa sina ngoma.
Yeah.
Baby Candy ilikuja ikaniinua.
Yeah. Okay.
Yes. Baadaye nikawa sina ngoma tena, nikaja Shikide ikaniinua. Zote zimetoka kwenye studio yangu. Lakini ingekuwa sina studio nafikiri ingepatikana vipi ngoma kama hizo?
Kweli.
Kwa sababu narekodi nyimbo nyingi sana. Sawa, baadaye nikawa sina nyimbo, Bongo Flava ikaja ikaniinua.
Ikaja
Sasa nakwenda hivyo hivyo natengeneza, siku zinavyozidi kwenda natengeneza ukubwa. Japo sasa hivi nimepumzika kurekodi kwangu, lakini pia natoka, naweza kutoka hapo nikaenda sehemu nyingine nikarekodi. Lakini nina studio yangu, nikipata idea nafanya pale.
Kapiga kazi.
Kwa hiyo siwezi kupotea kwa sababu mimi tayari na vitu ambavyo nimeshajijengea. Yeah.
Okay. Wasanii wengi Dully wamepitia kwenye mikono yako na nowadays ni wakubwa sasa hivi. Kwa mfano nikimzungumzia Ali Kiba, kwa nini upende kufanya naye kazi?
Nishafanya naye kazi Ali Kiba mbona.
Ipi hiyo?
Wimbo wake wa kwanza kabisa mimi ndo nilishirikiana naye.
Sasa hivi.
Sasa hivi sio kama staki, naweza kufanya naye kazi.
Mhm. Mhm.
Naweza, sijakaa tu kufanya kuna nini kuongea na management yake, lakini naweza kufanya naye kazi kwa sababu sina tatizo na Ali, na Ali ni mdogo wangu na nampenda na napenda kazi zake. Yeah.
Okay. Sasa leo ni siku ya baba duniani. Brother Dully, wewe ni baba, wewe ni kaka, wewe ni mzazi, lakini hii siku imekuwa haipewi nguvu kama siku ya wanawake duniani. Yaani ingekuwa siku ya wanawake ya mama duniani hapa, ungeona kila mtu ameweka status, kamweka mama wake, kafanya nini, lakini hii siku kama imekuwa ya na siku watu wachache ambao
Mimi nimemweka babangu. Okay, wewe na mama, babako na mamako nani unampa nafasi sana?
mimi wote tu.
Hilo swali kwanza nikuuliza wewe, ukauliza mimi. Hata wewe unampa nafasi mama bwana Haji.
Yeah,
Acha hivyo vitu bwana.
Kwa hiyo point iko wapi kaka Dully?
Kama hivyo watoto sisi tunazalisha ndio.
Kama wewe na mama yetu Mama Dully pale.
Si unajua ngoja sisi ujue tunazalisha ndio, lakini tukumbuke watoto wetu pia si wa kwetu wote, kwa mama zao.
Yeah, kweli. Yeah, sure. Na ulivyoongea hapo umenikumbusha nini unajua? Kuna siku moja nani Sale, mimi Dully ni kakaangu sana unajua.
Mhm.
Yaani ni familia yangu yani.
Kabisa kabisa.
Yaani mimi ni brand manager wake pia yani. Kwa ni kumpambania kakaangu ndio maana unaona namuita living legend na vitu kama hizo. Kuna siku moja niko studio kwa Brother Dully tunatengeneza tangazo fulani hivi
Mhm.
Langulero.
la Ngulelo Arusha hivi.
Uzunguni area.
Uzunguni. Uzunguni area la show. Sasa tumetoka Lepatio Lounge kule kwa wenetu A Town.
Lepatio.
Shout out kwa wazazi Vatoloko Soldiers Lepatio kule yeah, Fido Vat.
Vatoloko Soldiers. Aslam, Fido Vato.
Dully hawezi kumaliza miezi miwili asiendi Arusha.
Vatoloko ndo labda nikwambie Vatoloko ndio familia yangu Arusha.
Mhm.
Yeah, sure.
Vatoloko, mama Makini, baba Makini, wale kule ndo kuna family kule.
Yeah. Sasa wakati tunatengeneza tangazo mimi njaa inaniuma. Unajua Dully ana mapenzi, ana sikufichi.
Mhm.
Yaani Mwenyezi Mungu, yani ni tajiri wa roho kakaangu. Mungu hajampa mahela mengi lakini tajiri wa roho.
Asante. Asante.
Njaa imeuma akasema, nenda kwa Mama Dully basi hapo mshtue Mama Dully hapa nini? Nimeenda kumshtua, mama vipi njaa inauma, mama leta msosi nakula. Sasa tupigia story mama yake akaniambia, wewe sio mtoto wa Zainabu wewe. Mimi yani nimefanana sana marehemu mamangu.
Mhm.
Akaniambia mimi mama yako eti mzazi nilikuwa naenda kumchukulia Dully nguo za sikukuu AC Gomez poster. Back in the days, yani Dully alikuwa avaa zile nguo za namna gani vipi si utandika nini, mama anaenda kuchukua nguo mama Dully. Dully nguo zake alikuwa anavaa AC Gomez, duka ambalo mama yangu ndiye alikuwa anauza nguo.
Na hilo duka lilikuwa sio mchezo Tanzania enzi hizo.
Ilikuwa sio mchezo.
Ndio duka peke yake ambalo ndo watoto wa Kariakoo enzi hizo wa town posta tunavaa.
Usifanye masiala Sali. Ya, walikuwa wanavaa hapo. Kwa hiyo maana ulipa story wewe na mama unampenda nani, unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mama zetu walikuwa wanajimake make kuweza ku.
Japo sio kila mama eti nani, wamama wengine wanatupa watoto, wamama wengine wanakataa watoto wao kisa wanaume waolewe na matajiri.
Ya, sio kila mama pia, ya. Ya. Sure.
Yes, kwa hiyo sio kila mama na sio kila baba anaweza akapewa nafasi.
Na sio kila baba. Kwa mfano kama Dully anapenda watoto wake wote, ukimkuta studio yani anytime ana hang na watoto wake.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa vizuri, hata hapa yuko na mtoto wake lakini hatuwezi kumuonesha kwenye picha wala kumpiga kwa sababu ya kimaadili, lakini pia Misk mtoto wake wa kike anampenda, ana yule nsamboi wa kiume Toriano, kuna Toriano, kuna Alvin.
Yeah. Alvin Toriano, na kuna Mariam Didiston, na kuna Maureen.
Yeah. Yeah, umeona?
Yeah, watoto wangu hao.
Yaani ana hang nao wote. Sasa okay, tusikilize bwana joint mpya Brother Dully Sykes ambayo mmemshirikisha Harmonize. Kwa sisi ni mpya kwa sababu huja tu bless nayo.
Kabisa.
Kwa hiyo tuitambulishe hapa, tuicheze kidogo, tuagane na kaka yetu wa majukumu mengine, au sio?
Amen.
Kwa wakabidhi wa Tanzania.
By the way, unajua sana kutangaza ndio.
Woye!
Yeah.
Sasa kama legend kama Dully Sykes anakupa bless zake, unatarajia kitu gani?
Okay, kwa mara ya kwanza mimi ningefurahia Pro24 yo waitambulishe ngoma ya Bishow Prince Dully Sykes kutoka Kariakoo.
Yeah. Yeah. Cool.
Yeah, nikomeshe.
Nikomeshe. Tukomeshe DJ, fantastic. Sasa Brother Dully, thanks for your time bro.
Thank you. Nimefurahi.
Mimi nimefurahi sana kufanya interview. Ni mshikaji wangu, rafiki yangu, kaka yangu, lakini leo nimefurahi pia nimekufanyia interview. Kwa hiyo katika historia yangu ya mzee wa Juliana, kwa hiyo kuna historia ya kitu ninachokifanya ni kitu kikubwa sana ambacho leo umekifanya.
Mzee wa Juliana. Shukran, shukran.
Nimefurahi sana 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 sana.
Shukran.
Labda tu cha kuambia cha Watanzania cha mwisho mwisho.
Okay. Kwanza nashukuru Watanzania wote, namshukuru Mwenyezi Mungu, mama yangu na familia yangu na watu wa karibu, management yangu D, King Cassidy, Tudo Malia, H Mzazi na wengine wote ambao God Sykes, management yangu pia, bila kusahau Wasafi, WCB, Tale, Fela, Mendes, Diamond Platnumz,
Yeah. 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 Tudo Marila. Yeah, sure. Godi Sykes. Yeah. Yeah, yeah. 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 Yeah.
Harmonize na wengine wote viongozi na washikaji wote ambao wananisupport.
Yeah. Au sio?
Mimi nasema asanteni. Presenters, radio, I mean radios, TVs na thanks.
Yeah.